Bismillahir Rahmanir Rahim. Anasema rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Mas'ala 83. Anasema rahimahullahu ta'ala, thumma yusallimu taslimatayn, ndio hapo, mithla taslimihi fi salati al-maktuba ihdahuma an yaminihi ukhra an yasarihi, kisha atoe salamu mbili, kinyume na yale tuliyozungumza ya baadhi ya ahli ilmi ambao wameonelea salamu ni moja, salamu ni moja kwa wingi wa tendo hilo kutoka kwa masahaba waliokuwa wengi, walikuwa wakitoa salamu moja peke yake. Sasa anasema yusallim taslimatain, atoe salamu mbili, mithla taslimihi fi sala, mfano wa kutoa kwake salamu katika sala almaktuba, sala ya faradhi. Ihdahuma an yaminihi, moja ya salamu mbili hizo atoe upande wake wa kulia, wal ukhra, na nyingine an yasarihi, upande wake wa kushoto. Li hadithi Abdullah bin Mas'ud, kwa ushahidi wa hadithi Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu qal, amesema Ibn Mas'ud, thalathu khilalin, mambo matatu. Thalathu khilalin, mambo matatu. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaf'aluhunna, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akiyafanya. Tarakahunna an-nas, wameacha watu. Ihdahunna at-taslimu ala al-jinaza, katika hayo matatu moja lao at-taslim, moja ya hayo at-taslimu ala al-jinaza, kutoa salamu katika sala ya jeneza. Mithla at-taslimi fi as-salah, mfano wa kutoa salamu katika sala, kwa maana ya kulia shoto. Leo hili jambo watu wameliacha. Akhrajahu al-Baihaqi biisnadin hasan wa qala Nawawi isnaduhu jayyid. Wa fi majma' az-zawaid rawahu at-Tabarani fi al-Kabir wa rijaluhu thiqat. Wa qad thabata fi sahih Muslim wa ghayrihi an Ibn Mas'ud anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yusallimu taslimataini fi salah, alikuwa akitoa salamu mbili katika sala. Kwa Ibn Mas'ud anaposema mithla at-taslimi fi salah, mfano wa kutoa salamu katika sala, kwani kwenye sala wa salamu ngapi? Ametaja hadithi Imam Muslim kutoka kwa Ibn Mas'ud akizungumzia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika sala anatoa salamu mbili, hivyo hata katika jeneza atoe mtu salamu mbili. Fahadha yubayinu, hili hubainisha anna almurada biqihi fi alhadith alawwal, kwamba muradi na kusudio la kauli yake katika hadithi ya kwanza, mithlu taslimi fi sala, mfano wa salamu katika sala, ay at-taslimataini, ni zile salamu mbili, almahudataini, zilizozoeleka. Wayuhtamal, na huingiwa ina ihtimal, huwezekana, annahu yani kwamba alikuwa akikusudia bil idafa ila dhalik, sambamba na hilo, annahu kana yusallimu taslimatan wahidatan aidha, kwamba pia alikuwa akitoa salamu moja. Bin nadhari ila dhalika kana min sunnatihi, kwa kutazama au kwa mtazamo ya kwamba jambo hilo kana min sunnatihi, lilikuwa ni miongoni mwa mwenendo wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam fi salati aidha, katika sala. Ai annahu, kwamba yeye Rasuli alayhi salatu wassalam kana taratan yusallimu taslimatain, baadhi ya wakati alikuwa akitoa salamu mbili, wa taratan, na wakati mwingine qimatan wahida, alikuwa akitoa salamu moja. Lakini al-awwala akthar, lakin la kwanza limekithiri zaidi la kutoa salamu mbili. Ghaira anna hadha al-ihtimal fihi bu'd, pamoja ya kwamba ihtimali hii ina umbali, ni baid. Lianna taslimata alwahida, kwa sababu taslima moja au salamu moja, wa in kanat thabita, hata kama imethibiti kutoka kwake Mtume alayhi salatu wassalam, thabitatan anhu, lakin lam yarwiha Ibn Mas'ud, lakin hakuipokea Abdullah ibn Mas'ud, fala yadhhar annaha tadkhulu fi qawlihi almadhkur, hivyo haidhihiri kwamba hii salamu ya pili au salamu moja tadkhulu fi qawlihi almadhkur, imeingia katika kauli yake aliyotaja, mithla taslimi fi salah.
Kwamba mambo matatu watu wameyaacha, katika hayo kutoa salamu kwenye jeneza mfano wa salamu zao katika swala. Huenda ikaja ihtimal kwamba alikuwa akitoa salamu moja pia, kwa kuzingatia kwamba hilo pia lilikuwa katika mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini anasema ihtimali hii iko mbali, kwa kuwa salamu moja katika sala haikuja katika hadithi ya Abdullah bin Mas'ud. Kwa hiyo sio hivyo, bali anakusudia salamu mbili katika sala. Walilhadithi shahid, na hadithi hii ina shahid, yarwihi Sharik an Ibrahim al-Hajari, kutoka kwa Ibrahim amesema amana, alituongoza akiwa imam Abdullah ibn Abi Aufa, Abdullah mtoto wa baba yake Aufa, mtoto wa baba yake Abu Aufa, ala janazati ibnihi, katika jeneza la binti yake akiwa akiswalisha Abdullah. Famakatha saa, akatulizana kitambo kidogo, hata dhananna annahu sayukabbiru khamsa, mpaka tukadhani kwamba ataleta takbira ya tano. Thumma sallama an yamini, ghafla au kisha akatoa salamu kuliani kwake, wa an shimali, na kushotoni kwake, kulia na kushoto. Falamma nsaraf, alipomaliza sala, qulna lah, tulimwambia ma hadha, vipi, kwa nini umefanya hivi? Yani umetoa salamu kanyamaza kitambo kidogo, tukadhani kwamba. Qala, akasema inni la azidukum ala ma raaitu rasulallah, inni la azidukum, mimi sitakuzidishieni, ala ma raaitu rasulallah, juu ya yale niliyomwona nayo mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam yasna'u, afanya. Au alisema au hakadha sanaa rasulullah, hivi ndivyo alivyofanya mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Akhrajahu al-Baihaqi wa sanaduhu dha'if min ajli al-Hajari kama taqaddama fi al-mas'alati as-sabiqa, sanadi yake ni dhaif kwa ajili ya huyu al-Hajari. Waqad sahha anhu, na hakika imesihi kutoka kwake, min tariqin ukhra, kwa njia nyingine, baadhi marfu'an, baadhi yake ni marfu'u, wa ba'dhuhu mawqufan, na baadhi yake ni mawquf, kama dhakarna hunak, kama tulivyoyataja huko. Warawa Ahmadu, na ametaja amepokea Ahmad, kama fi masail Abi Daud anhu, kama ilivyokuja katika masaili ya Abu kutoka kwake Ahmad, ana Ata ibn Sa'ib, kutoka kwa Ata mtoto wa Sa'ib, qal, amesema raaitu ibn Abi Aufa, nilimuona mtoto wa baba yake Aufa, salla ala janaza, akisalia mayit, fasallama taslimatan wahida, akatoa sala moja, lakin isnadahu dhaif, lakin isnadi yake ni dhaif, fihi Abu Waki' al-Jarrah ibn Malih ibn Adi ar-Ru'asi wa huwa dhaif. Katika isnadi yake kuna mtu dhaifu. Nani? Babake Waki' ambaye ni nani? Mzee Jarrah, mtoto wa Malih, mtoto wa Adi ar-Ru'asi, wa huwa dhaif. Wattahamahu ba'dhum, au wamemtuhumu baadhi yao, lakini wanasema ulama baadhi shurah, wal haqq annahu saduq yahim, ni saduq daraja lake ana waham. Waqad dhahaba ila taslimatayn al-hanafiyya, na wamekwenda suala la salamu mbili mahanafi, kama fi al-Mabsut, kama ilivyokuja katika al-Mabsut, kitabu chao kikubwa. Wa Ahmad fi riwayatin anhu, pia imekuja kwa Imam Ahmad bin Hanbal katika moja ya riwaya zake, kama fi al-Insaf, kama ilivyokuja kwenye kitabu al-Insaf cha Hanabila Shafi'iyya. Kadhalika hivi ndivyo walivyokwenda pia kimadhehebu Mashafi'i, kama fi sharh Ibn Qasim al-Ghazzi, kama ilivyokuja katika sharh Ibn Qasim al-Ghazzi. Waqal, na akasema, lakin yustahabbu ziyadatu wa rahimahu wa rahmatullahi wa barakatuh, inapendekezwa kuzidisha salamu alaikum useme wa rahmatullahi wa barakatuh. Ibn Qasim amesema hivyo. Au ni masala ya 83. Kwa mahallu shahid au la qaul masala haya tumejifunza kwamba Sheikh anaonelea rahimahullah kutoa salamu mbili, kinyume na wanavyosema baadhi ya ahli ilmi katika ahli sunnah wal jamaa, salamu ni moja. Na Imam al-Mirdani yeye amekataa salamu ya pili kabisa, hata kwa yule aliyejenga hoja kwamba Afuatwe imamu katika salamu ya pili, mbona anafuatwa imamu katika kunuti? Alijibu vipi al-Imamu al-Mirdawi? Kwamba kwenye kunuti bado tuko ndani ya sala, lakini akitoa salamu ya kwanza tayari toka huyo, hakuna haja ya kuendelea kumfuata kwa kuwa umeshatoka katika swala. Ama kunuti tutaitikia amin kwa kuwa bado maliza kuswali. Lakini Sheikh anaonelea kwamba salamu mbili kwa haya ambayo ameyataja rahimahullahu ta'ala. Anasema rahimahullah, ويجوز مسألة 84 ويجوز الاقتصار على التسليمة الأولى وكيه على الجواز. شيخ وكيه سلام موجة على الجواز. ويجوز ما ينفع الاقتصار على التسليمة الأولى، kuishilia salamu moja tu ya kwanza فقط يفaa, lakini bora zaidi salamu mbili. لحديث أبي هريرة رضي الله عنه، وشهيد وحديث أبو هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى على جنازة، kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alimsalia mayit, fakabbara alaiha arba'a, akampigia takbira nne, wasallama taslimatan wahida, na akatoa salamu moja. Akhrajahu ad-Daraqutni wal-Hakim wa anhu al-Bayhaqi min tariqi Abi al-Anbas an abihi anhu. قلت وإسناده حسن كما بينته في التعليقات الجياد. إسناد yake حسن. ويشهد له مرسل عطاء، نهيله تولهودنا مرسل وعطاء ابن السائب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سلم على الجنازة تسليمة واحدة، alitoa salamu katika sala ya jeneza salamu moja. Akhrajahu al-Baihaqi mu'allaqa, ametaja hii al-Imam al-Baihaqi mu'allaqa ta'liqan, pasina kuhitajia sanad. Wayuqawihi amal ma'ati min as-sahaba bih, na hili hutiliwa nguvu na amal au na tendo la kikosi cha masahaba kwamba walikuwa wakiyafanya haya. Kikosi cha wengi katika masahaba walikuwa wakitoa salamu moja tu, ndio maana wengine katika ulama wakaonelea salamu ni moja katika sala ya mayit kwa wingi wa idadi ya masahaba waliokuwa wakiwa. Faqad qala al-Hakim aqibahu, amesema Imam Hakim baada yake, yani punde tu baada ya hii hadithi, qad sahhat ar-riwayatu fihi, imesihi riwaya katika suala hili an Ali ibn Abi Talib, katika hao masahaba walikuwa wakitoa salamu moja. An Ali ibn Abi Talib, kutoka kwa Ali, wa Abdullah ibn Umar wa Abdullah ibn Abbas wa Jabir ibn Abdullah wa Abdullah ibn Abi Awfa wa Abi Huraira, annahum kanu, kwamba wote hawa walikuwa yusallimuna ala aljanazi taslimatan wahida, wakitoa salamu moja katika swala ya jeneza. Qultu waqad wafaqahu ad-Dhahabi, nimesema na hili ameafikiwa na al-Imam ad-Dhahabi. Wa asnada al-Baihaqi ghaliba hadhihi al-athar, na amezitaja al-Imam al-Baihaqi wa isnad tarihizi nyingi zake. Wazada fihim, na akawazidisha katika wale aliowataja Wasila ibn al-Asqa, akamwongeza na Wasila naye alikuwa akitoa salamu moja, wa Aba Umama, na akamwongeza Abu Umama, wa ghairahum, na wasiokuwa hao, kwamba hawa ni pamoja na wale masahaba wengine wakitoa salamu moja. Kwa hiyo ni jamaa kama alivyosema, ni jamaa min as-sahaba. Wa fi itlaq as-sihhati ala riwayat ibn Abi Awfa nadharun indi. Wa fi itlaq as-sihha, na katika kutupia usahihi kwamba ni sahihi, ala riwayat ibn Abi Awfa, kutupa usahihi au kuweka usahihi au kusema kwamba ni riwaya sahihi ya Ibn Abi Awfa, nadharun indi, kwangu mimi kuna walakin, lianna fi sanadiha al-Jarrah ibn Malih, kwa sababu katika sanadi yake yuko huyu Jarrah mtoto wa Malihi, wa huwa dhaifun kama sabaqa qariban, naye huyu ni dhaif, vipi iwe ni sahihi? Illa an yakuna waqa'a lilhakimi min tariqin ukhra, isipokuwa iwe kwamba hakim ameipata njia nyingine isiyokuwa hii huyu bwana. Wadhalika mimma la adhunnuhu, na hilo ni katika yale ambayo mimi sidhani kwamba ana njia nyingine hakim mpaka akaleta itlaq ya siha katika hii riwaya. Wa ila hadhihi al-athar dhahaba al-Imam Ahmad fi al-mashhur anhu, na katika athari hii amekwenda kimadhehebu al-Imam Ahmad katika kile ambacho kimeshuhurika kutoka kwake. Waqala Abu Daud fi masailihi, Na amesema al-Imam Abu Daud katika masaili yake kwa Ahmad, sami'tu Ahmada, nilimsikia Ahmad, suila ani taslimi ala aljanaza, akiulizwa kuhusiana na salamu katika swala ya jeneza, qal, akasema hakadha, hivi, walawa unuqahu, na akaipinda shingo yake, ayaminihi, upande wake wa kulia, waqal, na akasema assalamu alaykum wa rahmatullah, bas hakugeuka upande wa kushoto. Qultu, nimesema wa ziyadatu, ama ziyada kwenye wa barakatuhu fi hadhihi taslima mashru'a, na kuongeza wa barakatuhu katika salamu hii moja mashru'a, ni jambo ambalo lipo, khilafan li ba'dihim, kinyume na wanapodai baadhi yao. Kwa nini? Lithubutiha fi ba'd turuq hadith ibn Mas'ud almutaqaddim, kwa kuthibiti kwake fi ba'd turuq hadith ibn Mas'ud, katika baadhi ya njia za hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud almutaqaddim iliyotangulia, fi taslimatayn fi alfariida, ikihusu salamu mbili katika swala za faradhi, kwamba mtume kwenye swala ya faradhi alikuwa akisema salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, na amesema kule Ibn Mas'ud kwamba matatu mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyafanya, lakini watu wameacha. Katika hayo ni kutoa salamu mbili katika swala ya jeneza kama salamu mbili katika swala ya faradhi. Na kwenye swala ya faradhi imethibiti kwamba alikuwa akiongezea wa barakatuhu, basi kadhalika kwenye swala ya maiti iwekwe, si vibaya. Wa mithluha fi hadhihi almas'ala, na mfano wake katika masala haya salatul janaza, ni swala ya jeneza, yani pia watu waseme wa barakatuh kama sabaq, kama ilivyotangulia. Wadhakara Ibn Qasim al-Ghazzi fi sharhihi, na ametaja mwanazuoni wa Kishafi Al-Ghazzi fi sharhihi, katika sharhi yake, istihbabaha huna fi taslimatayn, kwamba ni sunna wa barakatuhu kuiweka hapa katika salamu mbili. Waradda dhalika alayhi al-Bajuri, na al-Imam al-Bajuri akamradi katika hashia yake. Mshafi kamradi Mshafi, fadhahaba ila adami mashru'iyatiha huna, akaenda kimadhehebu kwamba haifai kuiweka hapa, wala fil faridha, haifai kuongeza wa barakatuhu katika sala ya jeneza, wala fil faridha, wala katika sala ya faradhi. Abadaja wasawabu ma dhakarna, na usawa ni ule tulioutaja. Tumeelewana eh? Tayeb, tumejifunza nini katika masala haya? Kwamba yajuzu kusema assalamu alaykum wa rahmatullah salamu moja, na assalamu alaykum wa rahmatullah wa barakatuh salamu moja katika swala ya mayit, yajuzu, japokuwa aula kwa shekhe ni nini? At-taslima tayn.